Cha Mei Mosi kwa sherehe ambayo kwa mwaka huu ilifanyika jijini Dodoma. Mnakumbuka Mheshimiwa Rais pale, sisi wafanyakazi wote tulikuwa tunamsikiliza mambo mengi anayosema, lakini jambo kubwa sana ambalo watu walikuwa wanalilenga ni lile jambo letu, sio sawa? Watu wote walikuwa wanasikiliza yote anayosema Mheshimiwa Rais hivi hivi, lakini wote wanasema kwamba kwenye jambo letu tutafanya nini? Sio sawa eh? Sasa na akaishia tu kusema kwamba lile jambo letu litakuwepo, lakini nawaacha watu wa hesabu waendelee kufanya nini? Mahesabu. Mnakumbuka kauli hiyo ndio aliyoitamka, si sawa? Lakini alipotamka vile watu wengine wakasema kwamba hapa tutakuwa tumepigwa changa la nini? Lakini bahati mbaya, kama mnakumbuka, sehemu moja jirani yetu moja alitamka kiwango akasema kwamba mimi napandisha watu wangu kwa asilimia 12. Si mnakumbuka? Watu wakasema mbona mwenzake kasema, kwa nini yeye anasema kwamba hivi anatupiga changa la macho? Sasa niseme Mheshimiwa Rais alisema vile, lakini baada ya muda mfupi akamwaga alichomwaga. Aliupiga mwingi au kuupiga? Aliupiga mwingi au kuupiga? Lakini sasa niwaambie, pamoja na kuupiga ule mwingi, pamoja na kupandisha kima cha kulilia nyongeza ya mshahara na kima cha chini, pamoja na kulilia nyongeza ya mshahara na kima cha chini, kwenye mwaka wake mmoja wa uongozi ameruhusu watumishi kwenye utumishi wa umma kupandishwa madaraja zaidi ya 200,000. Hakuishia hapo. Hakuishia hapo. Amelipa madeni kwa watumishi kwenye utumishi wa umma. Maana kuna watumishi kwenye sekta binafsi, kwenye watumishi kwenye utumishi wa umma zaidi ya 105,000, zaidi ya 105,000 madeni yanayohusiana na masuala ya madai ya likizo, malimbikizo ya mishahara, na madeni hayo tu kwa watumishi hao 100,000 na zaidi ya 105,000 yamegharimu mfuko wa serikali, yamegharimu mfuko wa serikali zaidi ya bilioni 155. Na kwa sababu malipo haya yanapita kwenye mishahara ya watu, na kwa sababu watumishi wengi tunavyoishi, wakati mwingine unakuta kwamba unaingiziwa ile hela lakini una mambo yako mengine, unataka hela yako itumike kwenye mambo yako ya msingi, pengine ada za watoto, kufanya shughuli zako zingine. Watumishi walio wengi akipata hawezi kwenda kusema kwamba mimi nimeingiziwa hela yangu. Hawezi kusema hivyo. Kwa sababu gani? Wakati mwingine ukisema unakaribisha watu majanga. Sasa kwa sababu hapa Ligula kumetokea miongoni mwa changamoto ni pamoja na madeni, na kuagiza katibu, kabla sijafika Dar es Salaam, ufike hapa Ligula asubuhi, kwa sababu Moi yupo, katibu wa hospitali yupo, lakini na uongozi wa nani wa chama upo. Kwenye kikao cha asubuhi upokee wale watu wote ambao wanadai malimbikizo ya mishahara, wote utuletee, kwa sababu sisi miongoni mwa kazi ambayo tunaenda kufanya sasa hivi ni kupeleka madai ya wanachama wetu kwenye sehemu husika.